Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Baba Mtakatifu anasema tumaini halitahayarishi, tumaini halikatishi tamaa. Pigie Mungu mikofi na vigelegele vya shangwe. Mheshimiwa sana Baba Mlezi, Baba Mosha, mababa zangu wote, uongozi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, masista, viongozi wote tumewaita maua, lakini watangulizi wetu, Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuungana nasi. Wanakwaya, asanteni kwa kuheshimisha misa hii na hija hii maalum. Asante sana. Wageni wetu, viongozi wa UWAMAKDA pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi namshukuru sana mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyekiti wa UWAMAKDA pamoja na kamati yake, viongozi wote wa jimbo kwa maandalizi ya misa hii ya shukrani na hija katika kanisa la Mtakatifu Yosefu. Kama alivyosema, langu ni moja, kuwashirikisha mkutano wetu wa kanda ya Afrika ambao utaambatana na hija pale Namugongo, Uganda. Kwa kawaida Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani na kanda ya Afrika kwa namna ya pekee huwa tunakuwa na mikutano miwili ya kanda kila baada ya ndani ya miaka minne, na mkutano wetu uliopita ulifanyika 2021 kule Pembe ya Cote d'Ivoire, lakini mkutano huu kwa namna ya pekee unaandaliwa na kanda ya Afrika na ni sehemu ya Afrika Mashariki na utafanyikia kule Uganda. Tutafanyia Entebbe kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Mkutano huu utatanguliwa na ufunguzi pamoja na hija maalum itakayofanyika katika uwanja ule wa Mashahidi wa Uganda Namugongo. Imetengwa kabisa siku ya kwanza tarehe 29. Wajumbe wote watapata nafasi ya kwenda kwenye hiyo misa ya ufunguzi pamoja na ufunguzi maalum, lakini baada ya ufunguzi siku iliyobaki yote itatumika kwa ajili ya hija. Mkutano huu unawaleta wanawake wa Katoliki wote kanda ya Afrika. Sio mkutano wa viongozi, ni mkutano wa wanawake wa Katoliki wote, na lengo ni kuendelea kujifunza, kushirikishana yale ambayo tunafanya katika nchi zetu kwa lengo la kuendelea kuyatakatifuza malimwengu na Mungu aendelee kutukuzwa. Mada kuu ya hija hii au mkutano huu ni kuwekeza katika malezi ya familia kama njia ya kupata maisha ya furaha ya kweli na utakatifu. Wekeza katika malezi ya familia kama njia ya kupata furaha ya kweli na utakatifu wa maisha. Ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunapitia leo katika malezi, na tumeona kwamba ni vizuri tukakutana pamoja, tukakumbushana, tukaendelea kushauriana na kushirikishana ni nini kinafanyika katika nchi zetu mbalimbali na ni nini tufanye kama wanawake wa Katoliki ili kuendelea kuzilinda na kuzitunza familia zetu kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Gharama kama alivyosema, alivyotangulia kutangaza, aliyekuwa anatukumbusha kuhusu hija ni dola 960 mpaka dola 860 kulingana na uchaguzi wa kwamba utapenda kukaa kwenye chumba cha peke yako ama utapenda kukaa chumba cha kushirikiana wawili ama watatu. Kwa hela ya Kitanzania ni kati ya 2,200,000 mpaka 2,500,000 kutegemeana na dola itakavyokuwa. Lakini malipo ya awali kama alivyosema ni dola 350, takriban 900,000 ambazo zinatakiwa kulipwa kufikia tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza ili kuweza kuendelea kufanya maandalizi. Asanteni sana kwa utayari wenu, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Naamini si wote tutakaoweza kwenda, lakini sote tunaweza kushiriki kwa njia ya sala na kuendelea kukabidhi mkutano huu, maandalizi yote na yote yanayoendelea kwa ajili ya kufanya mkutano huu ukawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Kristo. Asanteni sana kwa utumishi wenu, asanteni sana kwa utayari wenu, asanteni sana kwa sadaka na majitoleo yenu, asanteni sana kwa kuja nyumbani. Asante sana baba, asante sana kwa ukaribisho wenu. Asanteni.